Yaani eti mtu nakuta kwa umaskini, umeona, kwa umaskini, shangazi zake maskini, kila kitu kwa umaskini. Sasa eti analazimisha hivi vi 10,000 10,000 vi mshahara kwa mwezi analipwa 200,000, 500,000, eti analazimisha kile kimshahara anakolipwa ajibanebane ajenge kwao. Hivi ulishawahi kujiuliza mzee wako mpaka amefika hapo hajawahi kujenga nyumba, yaani mpaka sasa mnaishi nyumba ya kupanga, alafu eti wewe mtoto ndio unataka uje ubadilishe maisha ya nyumbani kwenu? Mimi nakwambia ni ukweli. Umeona hii, tunyweni pombe tulewe, haya mengine hayatuhusu. Kama wazazi wetu walishindwa kutafuta, walitafuta wakashindwa kuzikusanya. Sasa sisi wenyewe sidhani kama tunaweza tukajipata, hatujipati ng'o. Tutumieni pombe. Umeona, mimi naambieni ukweli, he, haki ya Mungu, tunyweni pombe, tuleweni, tukipata nafasi za kulewa, wasera wanangu, watu wakali, tuleweni. Ambieni ukweli, tuleweni. Kicho kimshahara unacholipo 500,000, 400,000 kwa mwezi, haki ya Mungu, wewe huwezi kujenga, ujengi. Umeona, ujengi, ujengi. Mzee wako mpaka leo amezeeka, hana hata kiwanja. Kwenu penyewe kuna changamoto mpaka umri aliofikisha hivi. Unafikiri yeye mwenyewe alikuwa